Ndio tulipoteza three brothers na watoto wa mmoja wao watatu na mtoto mmoja wa mfanyikazi wao, na wamelazwa Naivasha mochari. Tunahitajika kufanyiwa postmortem na still.
Mimi nimekuwa mahali, mimi nimepeleka mgonjwa nikaregister, SHA ililipa. Usikae tu useme SHA haifanyi.
Hakuna mkulima ambaye anafaidika kwa hii factory yetu ya Mumias.
Sisi tunataka tukae hapa vile tumekaa hapa South Maragoli.
Hakuna mkulima anafaidika kwa hii factory yetu ya Mumias.
Si namna hii? So wale wakulete fujo, wale wakulete mafunzo yenye sio mzuri tuwakatae. Si namna hii?
Miaka 16 iliyopita. Kuanzia wakati ule sijapata kazi.
Abandu saba bakukuzera ku madudha gukunzira izimbage za Naivasha. Esabu engedha abamenyi bishiga babethe musha. Obugeheru bw'urunasi bwa kukona abaana kuburako ikunora HIV bwa kubabeka mu buhimwa bw'okuhambikiza obulwaire bwo.
Vuuka FM.
Ni saa 1 n'ezidaka 2 omuhulizi hosi obege sunde eshimbi kutakonora amageni getu mbutambe.
Amageni Mbutambe na Caspin Oresi.
Esabu engedha abamenyi kutoka mu kaunti Bishiga bakweng'oda mwebe madhasha abimili bisiasa bakoteba abamenyi kwituliza mu bunyenge kweng'oda. Omwimili wa abake mu bunge the kaunti Bishiga Vincent Asiadha abora kobeho n'abakondeka kubitira ebima thenethe dhasha.
Hata CHPs watakwambia ukienda kwa dispensary yenye iko karibu na nyumbani, uende utibiwe pale, pesa ambazo zitaletwa kwa sababu ya wewe kutibiwa pale zitaletwa kwa hiyo dispensary. Ukilemewa ndio utakuwa referred to the sub county hospital. Na Mbale hauwezi enda pale matibabu ya outpatient. Saa hizi ukienda Mbale uwe umekuwa referred kutoka kwa dispensary. Noze wa Mbale ati obena malaria bakutibu zile ngo bakobola hapana. Kwa ni dispensary yagena ujagirimu. Sasa nataka niwaambie kuanzia leo, mwache kusikiza propaganda ya watu kwa redio, mwache kusikiza propaganda ya watu wanachukia serikali. Enda na kitambulisho yako, enda jiandikishe SHA. Siku ambayo utakuwa mgonjwa ndio utajua umuhimu wa SHA. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu bandu barogori bingi bayanza kuhulaza zimbemba kutura ku bandu. Ibo waliho dabe mundu nakuboleza undura jenda ndakola bandu bakubana obora bwa bandu bakubani. Nangani waliho da. So kandi barogori bingi kuhulaza gakuhurili muri adi kutangasa. Lakini ile ya ukweli hatutaki kuambiwa. So maneno ya SHA. Unajua wamama wengi ndio wanaumia kwa maneno ya matibabu. Mama akitaka kujifungua lazima aende hospitali, si ndio?
Ingoba thethe dhakungwa mkono n'abimili bande.
Tulikuwa na NHIF, saa hii uregister kwa SHA. Nini inafanya? Mimi nimekuwa mahali, mimi nimepeleka mgonjwa nikaregister, SHA ililipa. Usikae tu useme SHA haifanyi.
Na mimi ningependa kuambia nyinyi watu wa Vihiga County, napenda kuambia kwamba register SHA. We have several cases. Kuna bili ya 2.5 million, 4 million, 5 million. Utapata wapi hizo pesa? Shamba ndio hiyo tunasema huna hiyo title deed. Na bili imekuja 4 million. Niambie hiyo 4 million, kijana wewe uko kwa bodaboda utalipa namna gani? Hamwezi fanya chochote. Mtaiba wapi milioni 4? Serikali tukisema tafadhali mregister SHA. Msifuate, kuna kwanza redio zingine zinashinda kila siku zikiongea SHA, shi, SHA, shi. Wacha niwaambie, let us register kwa SHA. Yule anakwambia hivyo, yeye ako na insurance, anaenda Nairobi Hospital, anaenda Aga Khan, anaenda hospitali kubwa kubwa. Na wewe utafika huko?
Nikulekana nagene gagande abandu saba b'omugizi mulaba kukuzira mu madudha gukunzira gaturele mu lidara lya Naivasha mu kaunti ya Nakuru. Amadudha gaturele budiku bw'okubukira karono gakwita abaana bane na bandu bahindira babaga. Amadudha dhaga gaturele ku mbarabara dha Naivasha Longonot. Alice na mulako abiko bakugutiza abadhanze babo.
Sisi ndio tulipoteza three brothers na watoto wa mmoja wao watatu na mtoto mmoja wa mfanyikazi wao, na wamelazwa Naivasha mochari. Tunahitajika kufanyiwa postmortem na still Tunahitajika kutafuta pesa za kufanya mahali pa kuwapumzisha. Still wao ndio walikuwa wanasimamia familia yetu, so we lost all.
Lakini kwa bahati mbaya kukawa kuna trela ikapita na gari yao ikawamaliza wote. Tunaomba tu serikali ya nchi ya Kenya ishikilie hii familia, na ni familia changa sana.
Abenyumba bakwikura likuza lyabo baduchi mu nyumba z'abakuzo za Naivasha.
Maombolezi walienda wakiwa wanane, mmoja wao hakurudi nao, so walirudi wakiwa watu saba. Yes. Na wote waliaga. Kuna wale waliaga hapo hapo. Wakabaki watoto wa Muturi, na hao watoto wakapelekwa hospitali, ndio asubuhi they were announced wameasha, hata wameaga.
Ishikilie hii familia, na ni familia changa sana, vile tutaweza kupumzisha wapendwa wetu na tutafurahia kwa sababu hatuwezi warudisha uhai. Tunaomba serikali tu ituisaidie na ituie, na tunajua it is very painful.
Vuuka FM.
Umwimili wikikathe mu kaunti Vihiga Beatrice Adagala dhakumurungikiza uwarange omurondeli w'omwamishi mu kibara kino Rigathi Gachagua ku matibuli gege gakuleta orushiri lw'omwami thetegeka kuzya kugenda mu kiguru cha Kenya lidi kulya mugamba. Adagala dhakumuromera edere eri muwadi dha Maragoli dhebare abura Gachagua genekana dhethungi n'omwamishi nokuleta obuhambani mu kibara kino. Omung'odi witu Olivia Musawa kutura mu kaunti Vihiga dhakokurombera ripoti iri mu butambi.
Omukadhe Adagala namoromanga izibega zidereri muwadi za South Maragoli mukungano gukuhana ibindu rugano na rugano ku biduma bizimbega zyene zizinde hasi hiribikiro lya ngafu aburande warange omurondeli w'omwimili w'ekibara dhekende Rigathi Gachagua genekana dhethunge n'omwimili w'ekibara na babe nibathinziranga harara.
Mtakubali wale wanataka fujo hapa Kenya iendelee? Mtakubali wale wanalete yani fujo? Sisi tunataka tukae hapa vile tumekaa hapa South Maragoli, si namna hiyo? So wale wakulete fujo, wale wakulete mafunzo yenye sio mzuri, tuwakatae, si namna hiyo? Mnaambia huyo mzee arudi kwa Ruto aombe msamaha, wafanye kazi pamoja, awache kutuletea upuzi. Ati anatoa onyo, anasema rais asiende Central. Kwani Central ni kwake? Ni kwake ama hapo ni Kenya? Rais anahitaji title deed ndio aende huko? Anahitaji title deed ndio akuje hapa?
Neninga dhene dhondyo nirwo urumukadhe Adagala dhakugatha abang'ele kuturana na makuba gukutumikirwa mu nzira etadukani ku makuba g'isiasa nandi babe nibitulizanga ku miradi rugano na rugano ejinara kubakona mu limena lyabo.
Recently rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto alisema mambo ya vitambulisho ikuwe free, na mimi nikiangalia hapa kuna vijana wengi hamuna vitambulisho. Wengi wenu mnaanza kutumiwa vibaya na sisi wanasiasa. Kuna mwanasiasa anakudanganya, nikuja nikupatie shilingi 10 ama 50 uende ukunywe chang'aa, usiulewe, usijue kuna training, usijue kuna TVET unaweza enda usomee plumber ama electrician ama mechanic. Ya anataka wewe uwe tu pumbavu, usikuwe na akili. Wanasiasa aina hiyo mimi nakemea, nasema kwamba vijana wetu wataenda TVET, si wataenda?
Kutoka kaunti Vihiga Nsen Olivia Musawa.
Abimili b'amavugana ba Interfaith kutura mu kaunti ya Kakamega ne bemelwa n'omusalisi omunene Nicholas Olumasai bakoteba obusingili bw'ekesi cha Mumias kolekeriana bakulungikiza ekesi cha Mumias kolekeriana lya balimi b'emikone. Abasalisi abo babola ndi abalimi bingi bakere kuhebwa emitungo jabo jabadada ekesi dhike c'isukari cha Mumias. Omugodi witu kutoka kaunti ya Kakamega Kefa Juma dhakokurombera ripoti iri mu butambi.
Hiyo factory ya Mumias Sugar, hakuna mkulima ambaye anafaidika kwa hii factory yetu ya Mumias.
Wewe umekuja lakini unatimiza matakwa yako, hauangalii matakwa ya mwananchi wa kawaida.
Yecho nemioyo cha balala khubemilisi betsidini tsyawukhane okhula Mumias East, Mumias West, Ematungu nende Ebutere hasi wesala wa Interfaith mu kaunti ya Kakamega, Bishop Nicholas Olumasai abachayile obusinjili bwikampuni yesukari ya Mumias okhubalekha elwanyi nende abalima.
Sisi ambao tumekuwa tukipanda miwa Mumias Sugar mpaka sasa tunatarajia kulipwa. Tunatarajiwa kulipwa kwa sababu tuliambiwa ya kwamba tuko na management mpya ama mgeni ambayo tunaletewa, na mpaka sasa wakulima hawafaidiki. Sarbit, wewe tunakuambia sasa kama viongozi wa dini, wewe kama hauwezi kazi, ondoka ili mtu mwingine apatikane afanye hiyo kazi. Angalia vile watu wa Mumias wanaumia, watu wanalia. Kama Mumias Sugar imeshindikana kabisa, hiyo shamba ya nuclear irudishiwe wenyewe. Wakati president anakuja hapa Kakamega County, tafadhali tunaomba president uulize maoni kwa common mwananchi, usiulize wanasiasa.
Namakhuba katinyilisibwe nende Farida Azizi.
Umetufail na hatuoni kama tuna muda tena wa kukuongeza kwamba utatekeleza tuliotarajia kutoka kwako. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba usarende na mapema, utuachie kampuni.
Ndio.
Sisi kama wananchi, sisi kama wakulima, sisi kama the youth, tuko tayari kuchagua kiongozi atakayetusaidia na management itakayotusaidia katika kuamsha hiyo kampuni. Tunaumia sana tangu kuanguka kwa kampuni ya Mumias Sugar. Wengi wetu tulikuwa tumeandikwa na kampuni ya Mumias Sugar, lakini kwa sasa kuna ubaguzi wa hali ya juu katika kampuni hiyo.
Hamisi Omusilisia nomwimilisi wa bemilisi bidini yeshisalamu irijoni yomumbo mwa Kakamega.
We as religious leaders wish to warn politicians led by Honorable Dr. Boni Khalwale, the Senator of Kakamega County, whom we elected to desist from championing his personal interests against the wish of the farmers of Mumias Sugar Belt and stakeholders.
Kata kario namadai kapinjilwe obutinyu nende obusinjili bwikampuni yisukari ya Mumias. Okhula Mumias eyili mukaunti ya Kakamega, nesie Kefa Juma Owotsi.
Nekulekana na genethaga ga Kefa Juma Owotsi. Abana badoto bibulwa nende abakale bamenya n'obulwaye bwa HIV babayage mu buhimwa bukuhambikiza obulwaye bwo kurondekana n'obugeheru bw'orunasi. Obugeheru bw'orunasi rumanyikane kuri prophylaxis rokona kukinga omwana kubura kuhebwa obulwaye kutura kunyina rubeyage rwakogeha mu zisogoni no mu kibara kinu cha Kenya. Iriba iri lyakubabika mu buhimwa siyibara omwori witu Sheila Okanga.
Okhulondokhana nende weshisala isha muungano kwa bandu bamenyanga nende obulwale bwa HIV, NEPHAK Jackton Chilo abolanga mbu abana bebulungwa okhuburira khu abakhaye bali nende obulwale buno bali muhali imbi yokhwafibwa obulwale buno. Omwana webulungwa nende mama uno uli nende obulwale buno yesibungwa emisala chibiri ili okhwikarira obulwale buno, emisala chimanyikhane kama Nevirapine nende Zidovudine, lakini mbu emisala chino chiumao khulwisa ino.
The prophylaxis are two drugs now that we're using. We're using nevirapine and zidovudine. So now we are lacking zidovudine since last year. They are not there, even before the drop of USAID. When a mother gives birth and she is living with HIV, the child should be given those two types of drugs within 72 hours.
Omwana uli muhali yokhwafibwa akholelengwa efipimo efya PCR nali nende amawiki 6, alafu yakhosia emiesi 6 nende omwaka mulala nakholelwa efipimo fino khandi.
If you stop breastfeeding today, you will continue the nevirapine until 6 weeks. But AZT on zidovudine is given up to 6 weeks. At 6 weeks, there's what we call PCR testing is done on the child to confirm whether the child is positive or negative. So at that time, zidovudine will be stopped. Then we give what is called Septrin.
Kano kekholekhanga eno shibala she Kenya shili mushida okhuburira likhuwa lyomuruchi weshalo esherwanyi Donald Trump okhukhaya okhuwana obukhonyi khu sekta ya afya. Abandu babolungwa okhuba muminyakhano ni balia berumushiranga dawa za kulevya, abasatsa bachama amakhuwa kamubukono, balia bakholanga ibiashara ya makhuwa kano kamubukono. Douglas Bosire na afisa wemereri ibaraza yokhwafyana okhwa malala ka HIV nende amalole kandi kaukhane NCDCC.
There is a highly effective pre-exposure prophylaxis against HIV infections that we have been promoting as a ministry and as a country. It is as effective as 99% when used consistently. However, now the support we are getting from the USG is only limited to PrEP among pregnant mothers.
Khurula mu kaunti ya Nairobi, elira lyanje ni Sheila Okanga.
Na thinzini Casfin Oresi ni hako twekizira amageni gitu mbutambe zila kuliza Vuuka FM umodho gumruguri.
Gago gakaba amageni mu butambi Vuuka FM 95.4 FM, omwoyo gw'omurogori.